Ni mauaji ambayo yamewacha wengi kwa mshangao na idadi ya maiti inazidi kuongezeka. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakihofia kuwa maiti zaidi zimefichika kwenye vichaka ambavyo kwa sasa bado havifikiki. Wote waliofariki wakiwa maafisa wa polisi waliokuwa wakiwasaka wezi wa mifugo katika bonde la Suguta. Walionusurika kifo wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Shambulizi hili likisemekana kuwa baya zaidi kuwahi kuripotiwa dhidi ya maafisa wa polisi humu nchini, shambulizi ambalo limeelekeza macho yote kwa hali duni ya usalama humu nchini.
Whoever will be in any hospital in the country, some are in Maralal, others are here in Kenya National Hospital. The government is going to meet the hospital bills.
Na huku jukumu lao likiwa ni kulinda usalama, wao hawana wa kuwalinda. Tangu mwezi Julai mwaka huu, takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya maafisa wa polisi waliofariki kwa kulengwa, iwe ni ghasia au hata mavamizi ya kigaidi, sasa haipungui 50. Mauaji ya maafisa 9 wa polisi katika kijiji cha Kilelengwani, eneo la Tana River mwezi Septemba, yaliacha nchi nzima kwenye mshangao na kupelekea kamishna wa polisi anayeondoka kutoa onyo kali. Nembo zao na bunduki sasa inaonekana si kitu tena kuamrisha heshima au hata kumzuia mtu yoyote kumlenga afisa wa polisi. Mauaji ya maafisa 31 katika eneo la Baragoi sasa yamezidisha maji unga, na huku halmashauri inayosimamia shughuli za idara ya polisi ikianzisha uchunguzi, mauaji haya yameweka wazi hali duni ya usalama nchini. Je, mwelekeo utakuwa upi?
When especially you look at the timing and the coincidence with which these events are happening in quick succession, it raises concerns.
Hata hivyo, si jambo geni kwa idara ya polisi kulaumiwa kwa kutotumia vilivyo idara ya ujasusi kuwapasha habari kabla ya mashambulizi kama haya.
A case in point is our KDF. You look at the manner in which they were able to professionally undertake such a momentous task as engaging the Al-Shabaab, with a high level of professionalism. Now, these are Kenyans who have been able to undertake such a task with great success. So we would want to see a police service that is also as professional as that.
Ni wazi hata hivyo kwamba idara ya polisi, kando na kuwa baadhi ya wanapokea mishahara duni zaidi, hawana vifaa tosha. Maiti za maafisa hao zikiwa bado zimetapakaa kufikia leo asubuhi, helikopta mbili zilizokuwa zimetumwa kuzisafirisha maiti hizo zikikumbwa na hitilafu za kimitambo. Mkondo ambao unazidi kuibua hofu sio tu miongoni mwa maafisa wa polisi bali kwa nchi nzima. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.